Vijana kule vipi, hamkunimisi? Asanteni sana, asanteni sana watu wa Mugumu, watu wa Serengeti. Nichukue fursa hii kutambua hii inayotumia nguvu ya dola kuua wananchi. Wananchi wameachwa maskini. Ukienda kwa wananchi kwenye hivyo vijiji huwezi kunywa kikombe cha maziwa, ndugu zangu. Ng'ombe wote wametaifishwa, huwezi kuchinjiwa kuku. Wananchi wameachwa maskini. Nasikitika sana kwa sababu kuna mtu yuko bungeni anapasha ile siti nyekundu, kile kiti cha bunge anakipasha joto kila siku akiwa bungeni. Hajawahi hata siku moja kusema Serengeti kuna watu wanauawa. Mimi ningekuwa mbunge wenu kingechimbika katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo nimekuja hapa nikasema nataka watu waliouawa, waliopata madhara, ndugu zao waliouawa katika kata ya Machochwe, vijiji vya Nyamakendo, Manyata pamoja na Machochwe waje wazungumze. Dunia isikie, na tuko live hapa Clubhouse, tuko live, tunasikika. Kuna mchawi nini hapa? Wameanza mambo yao eh? Washindwe na walegee katika jina la Yesu. Sawa sawa. Kwa hiyo nawaomba wale watu wa Machochwe ambao mmepotelewa na ndugu zenu mje hapa mbele. Ndugu zangu, hao ni ndugu zetu.
19 kijana wangu aliuawa porini huko akiwa anachunga wakiwa na jirani yake. Sasa huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa miaka 15, nikatafuta mpaka sasa hivi sijampata. Na hao watu unaowaona hapo ni wajane, hawana wanaume, wanaume zao wameisha uawa humo humo hifadhini, hawana mtu ana watoto, yaani wako wenyewe hivyo, na ni wengi, tulikuwa ni wengi sana, ila usafiri umeshindikana, watu wengine wameshindwa kuja na miguu kwa miguu hapa, sisi ndio tumekuja. Naomba serikali kama ipo wapi tusikize basi, kama inaweza kutusaidia tusaidie.
Asante. Mwingine, wewe ulipotelewa na nani? Kijana wako.
Kijana wangu alikuwa anasoma darasa la 7.
Kwa majina naitwa Bwanika Thomas Isaac. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Nyamakendo, nimetokea kitongoji cha Gwisaboka. Mimi niliyoko mbele yenu nilifiwa na mume wangu, alikuwa ameenda kung'oa nyasi. Aliniacha nimejifungua, nina mtoto kichanga wa siku moja.
Pole.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Selina Rubeni. Mume wangu alienda porini kuchunga, akaenda akapotelea huko. Baadaye aliniacha nikiwa na mimba ya miezi 3. Alipotea mwaka 2022 mwezi wa 12.
Peoples! Tulioko mbele yenu ni watu ambao tumeathirika kwenye kata ya Machochwe. Mimi kwa majina naitwa Samuel Chacha Rioba, ni mkazi wa kijiji cha Nyamakendo, kata ya Machochwe, wilaya Serengeti. Ndugu yangu ambaye anaitwa Gimonge Mwikwabe aliuawa porini, walikuwepo vijana wawili, lakini tumetafuta kwenye gereza hatukufanikiwa kupata kwenye gereza la Mugumu, kwenye vituo vyote vilivyoko Tanzania tulitafuta, hatukufanikiwa kuwapata. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, naomba serikali tusaidie, walioko huku mbele yenu ni ushahidi tosha. Kama wanapinga basi waunde tume. Hawa ndio mashahidi tosha, si kwamba tunakuja kudanganya. Tunaomba serikali tusaidie ya Mama Samia.
Asanteni sana watu wa Machochwe, lakini ni wako, na kama ni uongo watuambie hawa ndugu, hawa watu walienda wapi? Sawa sawa, wananchi wangapi mnapinga haya mauaji yanayofanywa na askari wa TANAPA dhidi ya ndugu zetu? Tunataka iundwe tume maalumu ije ifanye uchunguzi na watu na haki za watu zipatikane. Naombeni mrudi ndugu zangu wa Machochwe.
Naomba Honorata ufanye utaratibu wa watu waweze kurudi.